Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika. Sasa ninaomba swali langu namba 29 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Igawa hadi Tunduma yenye urefu wa kilomita 218 ikiwa ni maandalizi ya kufanyia ukarabati kwa kiwango cha lami. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ilikamilika mwezi Agosti mwaka 2021. Aidha, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umejumlisha barabara ya mchepuo katika jiji la Mbeya kipande cha Uyole Songwe Bypass yenye urefu wa kilomita 48.9. Mheshimiwa Spika, serikali itafanya ukarabati na upanuzi wa barabara ya Igawa hadi Tunduma kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza itahusisha upanuzi wa barabara kutoka njia mbili kuwa njia nne kwa sehemu ya Uyole Ifisi yenye urefu wa kilomita 29 ili kupunguza msongamano katika jiji la Mbeya. Taratibu za manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi zinaendelea na inatarajiwa kazi itaanza mapema katika mwaka wa fedha wa 2022/23. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ukarabati wa sehemu iliyobaki pamoja na kujenga barabara ya mchepuo ya Uyole Songwe Bypass. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali kwamba imejiandaa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bypass. Nilikuwa na swali la kuuliza kwamba je, ni lini wananchi ambao wanakaa Uyole mpaka Ifisi watalipwa fidia zao ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo? Hilo swali langu la pili, ninaomba kwa uzito wake Mheshimiwa Spika, kuanzia Uyole mpaka Mbeya mjini mpaka kufika airport, Mheshimiwa Spika, ile barabara haina hata service road. Kwa maana hiyo mabasi, bajaji, maguta, maloli pamoja na ambulance ambazo zinapeleka wagonjwa rufaa Mbeya. Lakini Mheshimiwa Spika, usiombe kama unakwenda airport.
Uliza swali Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, kama unakwenda airport unaweza ukapaki gari pembeni ukapanda bajaji ama bodaboda ili kuwahi kule, inakuwa shughuli na kugongafu kabisa.
Mheshimiwa,
Sasa je, ni lini serikali itatafuta mkandarasi kwa haraka ili kuweza kuepusha ajali zinazotokea mara kwa mara kwa ufinyu wa barabara kutoka Igawa mpaka Tunduma?
uliza swali. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum Mbeya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nianze na swala la fidia. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanza ujenzi wa barabara hii, fidia italipwa kwa wananchi ambao watapisha ujenzi huu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jiji la Mbeya kwamba serikali italipa fidia kabla ya kuanza ujenzi wa barabara hii. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge lakini pia na Mheshimiwa Spika ambaye najua hili jiji ni jiji lako kwamba ni kweli kwamba barabara hii ambayo serikali imeamua kuchukua hatua za haraka sana Kulingana na ukweli kwamba msongamano ni mkubwa na tunatambua kwamba hatuna barabara hizi za kupaki bajaji na pikipiki, lakini pia tunatambua kwamba barabara hii ndiyo inayopitisha mizigo karibu asilimia zaidi ya 50 ya mizigo inayotoka bandari ya Dar es Salaam kwenda DRC, Zambia na Malawi. Na ndio maana serikali imechukua jitihada na hatua za haraka kuhakikisha kwamba barabara hii inapanuliwa, na wakati inafanya design ni pamoja na kutengeneza hayo maeneo ambayo yatakuwa ni ya kupaki malori, mabasi na bajaji. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi hii itafanyika na tayari tuko kwenye hatua za manunuzi, ili tunapoanza tu Julai kazi ianze ya ujenzi huu pamoja na hizo bypass, pamoja na hizo parking ambazo umezisema. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge hivyo. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, siku ya Jumanne liliuliza swali la nyongeza la kuhusu hii barabara na majibu yako yalisema ujenzi unaanza mwaka huu wa fedha ambao ni 2021 2022. Majibu ya msingi hapa yanaonyesha kwamba katika mwaka wa fedha 2022 2023. Sasa kwa sababu hapa umenitaja, nimeona uliweke vizuri hilo. Tuwe tunajua ni 2021 au 2021 au 2022 2023.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba niliweke vizuri swala hili. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tutaanza ujenzi kwa maana ya kupeleka mkandarasi site mara tunapoanza mwezi Julai utekelezaji wa bajeti. Lakini kwenye jibu la msingi tunasema taratibu za manunuzi, Mheshimiwa Spika, zimeshaanza kwa maana ya kutafuta mkandarasi, kusaini zabuni na kuanza kufanya tathmini. Kwa hiyo lakini ujenzi tunasema tayari umeshaanza kwa sababu hizo hatua, Mheshimiwa Spika, zimeanza, na kwamba tutakapoanza tu mwaka mpya mkandarasi anakuwa yuko site. Lakini taratibu za manunuzi, Mheshimiwa Spika, zimeshaanza na tayari tumeshatangaza.
Asante sana.